Natoa 4:11 Ufunuo
4:11 Ufunuo wa Yohana.
inasemaje?
Alafu hawa Wasabato wawili wanasumbua.
Wanasumbua mbaya mbovu, eh? Soma hiyo 4:11 Ufunuo.
4:11 Ufunuo wa Yohana inasema hivi,
Yesu si mwana wa Mungu wala si Mungu, bali ni mtume wa Mungu tu basi, hamna kitu nyingine. Soma hiyo inasemaje?
inasema umestahili wewe Bwana,
Umestahili wewe Mungu,
Bwana wetu na Mungu wetu,
wewe ndo Bwana wetu, wewe ndo Mungu wetu.
kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote.
Ehe. Ehe. Wewe ndiwe uliumba vitu vyote, yani sisi na kila kitu. Endelea.
Saba, kwa sababu ya mapenzi yako
Kwa sababu ya mapenzi yako wewe Mungu vilikuwako, yani vitu vyote vilikuwako, kisha navyo vikaumbwa.
vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Kumbe tulikuwepo, kisha ndo tukaumbwa. Sasa hiyo kuna tatizo? Sote tulikuwepo kwa Mungu, ndo baadaye tukaumbwa. Dakika tatu inatosha kwa kusilimisha. Inatosha vizuri kabisa. Sasa mimi namalizia kwa sababu sioni hoja ya kusema sijui Yesu ni Mungu, hamna. Mimi nauliza Biblia, huyu anasema Yesu ni Mungu na Yesu sio Mungu, tunajua Yesu wacha kuwa Mungu, wacha kuwa mwana wa Mungu, hata malaika afikii. Yesu ni mdogo kuliko hata malaika. Sasa utamwita Mungu wewe? Na ushahidi uko 2:9 Waebrania. Yesu ni mdogo kuliko malaika. Wacha kupromote Yesu wewe. Kwanza mpromote umfikishe kwa cheo cha kuwa malaika, kisha baadaye umpandishe tena awe mwana wa Mungu, tena umpandishe awe Mungu. Hiyo ni kazi ngumu sana. Mwache pale pale 2:9 Waebrania.
Inasema lakini hata nianze kabisa, ila tunamuona yeye aliyefanywa mdogo mdogo, yani small kuliko malaika.
Ehe, Yesu ni nani? Ehe. Ehe. Tunamwona yeye. Eh. Eh. Ehe. Kuliko nani?
Yesu.
Yesu amefanywa mdogo kuliko malaika. Short and clear. Sasa njoo mfanye mkubwa. Mimi nauliza Biblia. Wewe Biblia, Yesu ni nani? 3:1 hiyo Waebrania.
3:1 inasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu
Ehe. Sikilizeni, kwa hiyo ndugu watakatifu,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakari sana,
ehe, mtafakarini sana, mtafakarini sana mtume
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
nani? Yesu. Basi ni mtume. Biblia inasema ni mtume. Sasa wewe unakuja unamfanya Mungu mtume wa Mungu awe Mungu tena? Yaani atumiwe na Mungu awe Mungu? Yaani atoke kwa Mungu aletwe duniani awe mtume wa Mungu, wewe unasema ni Mungu? Yaani mimi nikitumwa na Ruto na kwa Ruto, eh? Kwa akili yako. Yaani Yesu atumwe na Mungu, ni mtume wa Mungu, wewe unasema ni Mungu. Hii inaingia akilini kweli? Unatafakari kweli? Hii si unataka kupoteza Wakristo wewe? Wewe acha kupoteza watu bwana. Yesu si Mungu bali ni mtume wa Mungu. Hata wale ambao aliwafanyia miujiza akawaponya hawajawahi kusema Yesu ni Mungu. 9:17 Yohana. Sikiliza hiyo. Hata wale ambao Yesu amewaponya directly na akajiinvolve na wao moja kwa moja na akawatoa upofu akaona, hawajawahi kusema Yesu ni Mungu.
Inasema hivi 17 inasema basi wakamwambia yule kipofu,
9:17 Yohana. Wakamuuliza yule kipofu, wakamuuliza yule kipofu, mwanamuuliza tena the second time, wewe unasema Yesu ni nani?
wakamuuliza yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake vile alivyokufungua macho?
Vile amekufungua macho unasema Yesu ni nani?
Akasema
Akajibu akasema ni nani?
ni nabii, ni nabii, ni nabii, nabii.
Ni nani? Ni nani? Wewe hajawahi hata kukuponya, hata kwenye ndoto hujawahi kumuona, unasema ni Mungu. Inaeleweka hiyo? Dakika zangu zimebaki ngapi? Zimeisha eh? Haya.
Haya, tunaingia dakika 10, dakika 10 10 za kusawazisha. Yesu ni nani? Haya, tumesikiza dakika 15 15. Sasa tunaingia dakika 10 10. Yesu ni nani? Haya, karibu. Haya.
Anoi, umepewa dakika 15 uelezee hawa watu wa Githurai, nyinyi kama Waislamu munaamini Yesu ni nani? Sasa umemaliza dakika 20, haujatuambia ni mboga ama ni maembe. Wewe umekuja tu kupinga ya kwamba Yesu si Kristo mwana wa Mungu, na zile hoja ambazo unatumia kwa mtu aliye na akili timamu ni hoja dhaifu. Kwa mfano, hoja ya kwanza ambayo ina msingi, nimeona pengine inaweza kuwa yenye mshiko, ni kusema Mathayo na Marko wamegongana ya kwamba Yesu si Kristo mwana wa Mungu. Kwa hivyo ina maana hakuna mahali katika kusoma kwako umepata Marko amesema Yesu ni Kristo mwana wa Mungu. Na kwa sababu hujaona, naomba nikusaidie, nikukopeshe, maana waliokuandikia karatasi hapa ulikuwa unasoma hapa hawakuona hiyo. Nisaidie Marko 1 mstari wa kwanza inasemaje?
Marko 1:1 inasema hivi, katika kitabu ni cha Marko 1:1, mwanzo wa Injili wa Yesu Kristo
Marko 1:1. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo.
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Hata nani? Kwa hivyo Marko anamuita Yesu Kristo nani?
mwana wa Mungu.
Aya, sasa enda kwa lile andiko la Mathayo alikuwa anakataa 16:16.
16:16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Na Marko
Marko anasema mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Sasa ulikuwa unakataa nini? Maana wote wawili wanakubali Yesu ni Kristo mwana wa Mungu. Sasa wewe unakataa nini kwa hawa wawili? Yaani wewe umezoea tu kubisha kwa msikiti, sio kufundisha. Ndio naona umetumia dakika 15 kubisha, sio kufundisha. Maana kama ungekuwa wa kufundisha ungetuambia Yesu si mwana wa Mungu ni nani? Sasa kile ambacho umeona umemalizia ni kusema kipofu alimuita Yesu nabii. Na mimi nilikuwa nishakwambia kuna Yesu katika mwili na kuna Yesu katika roho. Nikakuachia hoja kwenye Biblia ya Kiarabu. Huyu neno aliyekuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu ni nani? Hujagusa, umeiacha hivyo hivyo. Sasa mimi naomba nikuongezee kachumbari. Tena umekuja ukasema vitu vyote vilikuwepo vikaumbwa. Sasa wewe ni kitu. Unasoma andiko yasema vitu vyote, unajiweka hapo, wewe ni kitu. Alafu hebu nipe Yohana 8:56.
Yohana 8
Nilikuwa nimeshakuwekea hiyo hoja. Kuna wakati Ibrahimu hakuwa, lakini Yesu alikuwa. Sasa kama wote tulikuwa, kwa nini Ibrahimu hakuwa? Soma andiko hiyo, Yohana 8:56.
inasema, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Ndio.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 na umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Kumbe kuna wakati Ibrahimu
Hakuwa, alikuwa.
lakini Yesu alikuwa, naye amesema zote tulikuwa. Kwa nini Ibrahimu hakuwa kama zote tulikuwa? Yaani hawa watu ni sumu, ni bukumu. Yaani ni watu ambao hata wafudishi labda wapige kwa hii vichwa vyao imejaa maji. Hawafudishi ili waokoe roho. Wanataka kwanza huyu, lakini nashukuru Mungu alikuwa ametoroka amekuja leo. Yule alikuwa amekuja Yusufu wa Bogo ametoroka, sasa ameacha huyu. Tena Waislamu wote wametoroka, wameacha hawa wanne. Wewe muoni jahazi ya ara imezama. Sasa ukaja, nilikuwa nimeshatoa andiko Waibrania 1:4, rudia.
Inasema
Ukaja ukatoa Waibrania 2:9. Yaani wewe Msomali wewe ndio mnaambiwa msome mseme polisi, mnasema pilisi. Hadi badala mseme polisi, ate pilisi. Hamjui Kiswahili? Hebu soma.
Waebrania 1:4 inasema hivi, amefanyika bora
Ndio. Amefanyika bora.
kupita malaika, kupita malaika,
Ate amefanyaje?
Amefanyika bora, sawa eh?
Ndiyo.
Kupita nini?
Malaika, kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Kwa kadiri Kumbe Yesu amefanyika mbora kuliko nini?
Malaika,
Maana amerithi jina tukufu kuliko la nani?
la malaika.
Yeye akasoma 2:9 Waibrania. Dakika hizo tano zinatosha. Ehe.
Inasema hivi katika 2:9. Ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo.
Aliyefanywa, si ndio?
Ndiyo.
Ukifanywa unakuwa?
Hapana.
Hebu nipe Korani 15:91. Ukisikia kufanywa, si amekuwa. Ile Waibrania inasema amefanyika, sio amefanywa. Hii 2:9 amefanywa, akifanywa hawi. Wewe wapi bwana? Hebu soma hiyo.
Inasema hivi
15:91 Korani, changamka.
15:91, kitabu ni cha Qur'ani, ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
Kumbe kuna wenye wamefanya Qur'ani nini?
Kuwa mkusanyiko wa uongo.
Kumbe Qur'ani imefanywa kuwa mkusanyiko wa nini?
Wa uongo.
Kama mtu akifanywa anakuwa, Qur'ani imefanywa nini?
Uongo.
Kwa hivyo ni kwa akili yake.
uongo
Unaona eh? Yesu amefanywa kuwa mdogo, lakini Waibrania 1:4 amefanyika mbora kuliko malaika kwa kadiri ya jina alilorithi tukufu kuliko lao. Maana nikauliza Yesu ni nani? Andiko likatolewa ni mwana wa Mungu. Sasa wewe unakuja unakataa, unasema oh, Mathayo sijui Marko. Hebu nimuulize Petro, alikuwa hapo hapo akiwa hai, wachana huyu hakuwa. Petro wa pili 1:17.
1:17.
Yesu ni nani? Ndiyo mada ya leo.
Inasema hivi,
Utamke Yesu ni nani leo upate faida. Ehe.
Petro wa pili 1:17.
Ndio.
Maana alipata kwa Mungu Baba heshima
Yesu alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu
na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Maliza. Ati ni nani? Kumbe Mungu Baba alisema Yesu ni nani?
mwanaye mpendwa.
Na hao wanakataa. Na Mungu mwenyewe anasema huyu ni mwanangu. Sasa akiwa mwana wa Mungu anakuwa Mungu. Kwa nini? Ana asili na tabia ya baba yake. Mwalimu wangu, Waibrania 1:8.
Niko. Waebrania 1:8 inasema hivi,
Na ndio naona Yesu aliitwa Mungu na hajakataa. Hakuna mahali Yesu aliitwa Mungu akakataa. Soma hiyo.
Inasema katika 1:8, kitabu ni cha Waebrania. Lakini kwa habari za mwana asema,
Baba anasema habari za mwana, anasemaje?
kiti chako cha enzi Mungu, Mungu, Mungu.
Kumbe baba anamuita mwana anamuita mwana Yeye hataki kusikia hiyo, labda uvute hiyo andiko. Wanataka tupeleke wapi? Na liko hapo, utafuta hiyo. Sasa nipe 20:28 Yohana.
20:28.
Dakika mbili zinatosha. Ehe.
20:28, kitabu ni cha Yohana.
Tena tuipata ndani ya Qur'ani. Yesu anaitwa neno, anaitwa Roho, sio ati ni roho wa Mungu. Yeye ni roho kabisa. Wewe niambie, roho huyo ambaye ni roho anakuwa nabii ama anakuwa mwana wa Mungu? Soma hiyo
Kama vile mwana wa Adamu.
20:28 Yohana.
Oh, samahani, 20:28 inasema hivi, Katika 20:28, kitabu ni cha Yohana.
Yohana Inasemaje? Maliza.
Biblia inasema Tomaso akajibu akamwambia,
Tomaso akajibu akamwambia Yesu, Bwana wangu Ata nani?
Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana wangu na Mungu wangu.
Hiyo jina Bwana limeanza na nini?
Herufi kubwa.
Herufi kubwa, si ndio?
Ndio.
Wacha tumfundishe Bwana mwingine ambaye hatumiki kwa herufi kubwa. 26:13 Isaya.
20.
Wewe unasoma Biblia kama Qur'ani. Ukiona jina Bwana small letter ni Bwana kama mimi. Ukiona Bwana capital letter ni Yesu ama Mungu Baba. Huu ni wa wapi bwana? Soma hiyo.
26:17.
26:13 Isaya.
26:13, kitabu ni cha Isaya. Inasema hivi.
Inasemaje?
Bwana Mungu wetu,
Ewe Bwana Mungu wetu.
mabwana wengine,
Hao mabwana wengine wameandikwa na nini?
Herufi ndogo, herufi kubwa.
Na Bwana Mungu wetu Hiyo ndio tofauti. Sijakataa kuna wengine wanaitwa Bwana small letter, capital letter, Bwana Mungu wetu. Unaona eh? Mwalimu wangu, waraka wa kwanza Yohana 5:4 hadi 5 nimalizie.
Kila kitu kilichozaliwa na Hushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu.
Ndiyo. Hiyo. Hiyo. Maliza.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Nani? Ni nani? Kwa hivyo imani yetu, Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Waislamu, imani yenu, Yesu ni nani? Kujeni dakika 10.
Na wasipotoa tutatoa. Haya, mada inaenda vizuri kabisa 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 kabisa. Kwa imani yenu Yesu ni nani? Sasa tunaingia dakika 10 za upande wa walimu wa Kiislamu waweze kuja dakika 10. Nafikiri yule aliyejiandaa ni Muhammad Yariti. Dakika 10. Yesu ni nani? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Idris, vipi hali?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima? Karibu. Huyu lakini akipona leo kesho arudi. Sasa sijui tunafanyeje. Dasha ameshamaliza dakika 10 zake, na nachofurahi mimi yeye amezidi kusisitiza kwamba Petro na Yohana na Marko wanasema ukweli. Hiyo ndio alichokisisitizia. Lakini pale mwalimu wangu alipomfundisha ya kwamba Yesu ni mdogo kuliko malaika, amekubali. Ubarikiwe. Kumbe unajua, kumbe kuna Mungu, malaika, alafu Yesu mwisho. Huyo hajakwenda, ameshakubaliana nao, najua hiyo ni ukweli. Hasa tatizo yake, mbona sisi tunamkataa Marko na hawa Yohana mambo ambayo wanasema? Andiko zote ambazo zinasema Yesu ni mwana wa Mungu, utamuona ni Petro, Marko ama Yohana, hakuna watu wengine. Kwa nini wale wengine wote walikuwa hawajui hicho? Mbona hawajatangaza hivyo? Mwalimu wangu, 4:12 Matendo kwanza.
Naam.
4:12 Matendo.
4:12 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Basi
Basi
walipoona ujasiri wa Petro
walipoona ujasiri wa Petro ambaye anashinda leo yote kutuambia Yesu ni mwana wa Mungu, na Yohana anasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu,
na Yohana na kuwajua ya kuwa
kumbe tunajua ya kwamba watu hawa wawili
watu ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa.
ni watu kwanza hawana elimu, hawana tena maarifa. Sisi hatuwezi kuwafuata hawa wajinga, tuletee watu ambao wana maarifa na akili. Watu kama hao sisi hatutaki. Sisi tunataka kufuata watu ambao wako na maarifa. Mtu wa tatu ambaye ametuambia ni Marko, au sio?
Ehe.
Tunamchunguza huyu Marko naye nani? 12:12 Matendo.
Kitabu cha Matendo 12:12
Ndiyo, 12. Twende kwenye Marko tumjue, tuletee watu wasomi ambao wanajua ukweli, sio watu waongo waongo kama hawa hawana maarifa. Ehe, ndiyo.
inasema hivi: na alipokuwa akifikiri,
Na alipokuwa akifikiri,
akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana,
asante, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye huyu Yohana
ambaye jina lake la pili ni Marko, ndo Yohana.
jina lake la pili, kumbe Marko ndo nani? Kumbe huyo pia hana, anatudanganya. Marko ni mtu tofauti, wale mtu mmoja tu anakuja huko anatuambia anaitwa Marko, huko anatuambia anaitwa Yohana. 9:9 Mathayo. Hata huyo Mathayo mwenyewe hajielewi anaandika kitu gani. Twende tu tupe hapa, Yesu ni nani?
Mathayo 9:9.
Acha kubambanya, oh sijui nini Mathayo, Yohana, Petro, Mathayo, wote hakuna kitu. Hata Luka mwenyewe mganga wa kienyeji. Tupe hapa mtu wa ukweli.
Naye Yesu alikuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani
Ehe, ndiyo. Sikiza, andiko linasema Yesu alipokuwa akipita huko alimuona mtu forodha. Mathayo anatuelezea, Mathayo katika Mathayo yake anatuambia Yesu alipokuwa anapita akamuona mtu aitwaye nani?
aitwaye Mathayo.
Yaani Mathayo anatembea anatuambia Yesu alipokuwa anapita alimuona mtu mwingine anaitwa tena Mathayo. Sasa Mathayo wa ukweli nani hapa? Huyo pia X. Amebaki mmoja anaitwa nani? Luka. Moja moja, hata huyo muongo. Hakuna mkweli hapo kwenye Biblia.
Kitabu cha Luke.
Wewe unatuletea watu wa kubambanya hapa. Qur'ani imeshakufundisha Yesu ni nabii, Yesu ni mtume wa Mungu, hakuna zaidi ya hiyo. Wale waliokuwa nao ambayo sio Mathayo wala Marko wala Yohana, mwalimu ashakufundisha, waliofunguliwa macho wakasema huyu ni nabii. Sasa wewe uko hapa leo unamwabudu Yesu, kumbe Yesu mwenyewe humjui. Unamfuata Yesu kupitia maandiko ya watu wasio na maarifa na elimu. Twende vitu.
Luka alizaliwa Antiokia, alikuwa mpagani.
Ndio. Ndio. Luka Alikuwa ni mpagani, alikuwa ni kafiri, tena alikuwa sio Myahudi.
Si Myahudi.
Sasa maneno ya kafiri ukuje utuambie eti oh, Yesu ni mwana wa Mungu kupitia hawa wote X. Yesu ni nani? Njoo hapa utufundishe tuweze kuelewa Yesu ni nani.
Kisha bahati nzuri alisema Mungu ni wawili, ati Yesu ni Mungu, kisha kuna Mungu mwingine.
Alisema Mungu ni hiyo yote, hakuna kitu kama hicho. Kwanza Yesu tunaambiwa ni mtumishi pekee wa Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Matendo. Yesu Matendo ngapi baba? Imenipotea.
Kitabu cha Matendo 5:13 kama
Ndio hiyo nafikiri. Twende vitu.
inasema hivi,
Yesu tunaambiwa ni mtumishi tu wa Mungu.
kitabu cha Matendo
Matendo ya Mitume 4:13.
4:13 inasema hivi, ni 4:13.
Na nafikiri hivyo. Fanya haraka baba, muda.
Inasema hivi, nimepata.
Ndio.
Inasema hivi, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza
Naam. Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu. Sikiliza wewe, usiseme tena hatujakwambia Yesu ni nani, usijifanye unacheka cheka huko. Amemtukuza nani?
mtumishi wake, mtumishi wake Yesu
Mtumishi wake. Kumbe Yesu ni mtumishi wa nani?
wa Mungu
Kumbe Mungu anajua Yesu ni mtumishi wa.
wake.
Tunamuuliza Mungu, huyu mtumishi wako Yesu ana nafasi kwako? Mungu anasema huyu hana chochote kwangu, hata simuelewi. 4:17 kitabu cha Ayubu. Sikiliza vitu hivyo.
4:17 kitabu cha Ayubu.
Unapelekwa masomo ya chronology. Si umetoroka archaeology? Twende vitu.
Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu?
Je,
Mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Ndiyo.
Tazama, yeye hawategemei watumishi wake.
Tazama, yeye Mungu hawategemei. Na tumeambiwa Yesu ni nani? Na Mungu anasema hategemei nani?
Mtumishi wake.
Yesu. Mungu hana haja na Yesu, hamtegemei yeye. Mungu anafanya kazi peke yake, kwa sababu anajua ule kiumbe wangu tu, sina chochote naye. Yesu daraja yake hapa tu. Alichotushindia ni kitu moja, yeye ni nabii basi. Kama asingekuwa ni nabii hapa tungekuwa tunakozana tu hapa. Hiyo tu ndio alichotushindia Yesu. Sasa hicho cheo chote unampatia wewe umekitoa wapi? Qur'ani 4:71 nafikiri.
Imebaki dakika 4. 471 Qur'ani.
Ndiyo. Ndiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah.
5:72. 72.
5:72 inasema hivi, nimefika.
Ndiyo.
Inasema hivi, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Naam. Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu anasema Yesu ni Mungu, ujue huyo chikafiri likubwa.
na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu.
Na hali ya kuwa Masihi Yesu mwenyewe alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu. Yesu alishasema zamani ya kwamba Mungu ni Mungu wangu na ni Mungu wenu. Ukisema Yesu ni Mungu unakuwa kafiri. Je, endelea.
Masihi bin Maryam si chochote
Masihi bin Maryam si chochote ila ni mtume tu, na bila shaka
ila ni mtume tu, na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake hawajaona, na mama yake ni mkweli, na wote wawili walikuwa wakikula chakula na wakaenda choo.
ndiyo hamjaona nyinyi na mama yake Yesu ni mwanamke aliyekuwa, wote wawili Yesu na mama yake ndiyo. Kwa hivyo hawa ni binadamu
Basi waungu gani wanaokula na kwenda choo?
ndiyo, hawa ni watu wa kawaida, na Yesu alishawaambia watu kabisa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. 10:17 nafikiri kitabu cha Yohana
10:17 kitabu
Ndiyo, 20:17.
Yohana, kitabu cha Yohana 20:17.
Ndiyo.
Yesu akawaambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Yesu akawaambia usinishike, ndiyo, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu,
Asante. Ndiyo, kwa Mungu wangu mimi Yesu.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndiyo. Sasa ndio Tatizo ya Dasha leo akisikia baba anajua tu kuna mwana. Hakuna kitu kama hicho. Yesu anatufundisha, anasema anaposema baba anamaanisha nini? 16:25 Yohana hizi.
16.
Ukisikia anasema baba baba usifikirie kwamba sasa anakuwa ni mwana wa Mungu. Sikiliza maandiko vizuri.
Hayo nimesema nanyi
Yesu anasema hayo nimeyasema na nyinyi, nasema kwamba mimi naenda kwa baba, naenda kwa baba, nimesema na nyinyi nimesema na nyinyi kwa methali, kwa proverb, parables ama inaitwaje?
kwa mithali, parables. Saa yaja, ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
Anasema saa yaja ndiyo, nitawapa Endelea.
Na siku ile mtaomba kwa jina langu,
Na siku ile utasikia mtu anasimama hapo akisema naomba kwa jina la Yesu.
wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba.
Wala siwaambia kwamba mimi Yesu ameshakataa kusema ukiniomba kwa jina langu mimi sikuombei kwa Mungu. Huyo hakuna. Endelea.
Inaendelea inasema, Inaendelea inasema, kwa maana Baba mwenyewe amewapenda kwa kuwa nyinyi
Ndio. Safi. Kwa sababu Baba mwenyewe anawapenda. Kwa hivyo msipitie Yesu, muombeni Mungu tu, hakuna kuomba kwa jina la Yesu. Endelea.
kwa kuwa nyinyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba.
Kwa kuwa ndiyo Yesu Kwa hivyo huyu ametoka kwa Mungu, ni mtume tu wa Mungu, sio mwana wa Mungu. Sasa nimemwekea andiko makusudi ya kutoomba kwa jina la Yesu. Sasa nakuja atoe kwa sababu nilishawahi kumsikiliza, alafu nirudi tena. Asalamu alaykum. Hii ni shimo inaitwa.
Haya, naitwa Muhammad Yarit. Ameweza kuvuta kamba upande wao. Nafikiri mada imekwenda sawa sawa. Ati unasema aje, unataka kubatizwa? Oh, sawa. Tutaongea baadaye. Haya. Anataka kubatizwa, ameninong'onezea vile mambo inaenda si nzuri. Sawa. Tunaingia kipindi cha maswali. Maswali na majibu. Walimu wa Kikristo ndio waliotanguliza mada. Kwa hivyo namtaka mwalimu wa Kiislamu ambaye atasimama pale aulize swali itakayo watoa Wakristo jasho, jasho. Jasho huko na dakika 3. Na swali linapoulizwa linajibiwa dakika 5, kisha kuna dakika 3 ya kuzungumza kama umeridhika ama haujaridhika kwenye swali ambalo litaulizwa. Kwa hivyo sijui ni yupi atauliza swali pale. Mwalimu wa Kiislamu, nafasi yenu ya kuuliza swali dakika 3. Chukua mic ile, nenda pale.
Hey. Yaani ndacha leo na kazi ngumu sana. Kisha hii swali huwezi jibu. Mimi maswali yangu huwezi kuyajibu wewe. Na hakuna siku utajibu. Kwanza wewe unasema Yesu ni Mungu. Mimi nakuuliza tu very simple tu. Wewe unasema Yesu ni Mungu wakati Yesu alikaa ndani ya tumbo ya Mariamu miezi 9. Sasa Mariamu angeabort ameze dawa ya mende, ingekwaje? Wewe ungepata Mungu?
Hakuna.
Wewe ungepata Mungu wewe? Yaani Mariamu amue tu kwa abort huyo mtoto, wewe ingekwaje kwako wewe? Ama Mariamu aseme tu huyu Yesu mimi nimebeba ujauzito wake miezi 9, sitaki Wakristo wamwabudu. Wewe utapata Mungu? Mariamu akatae na mtoto wake. Yaani akatae kabisa na mtoto wake, wewe utapata Mungu wewe? Hebu nipigie kitabu cha Luka 13:27 kama sijakosea, ama 11:27.
11
27. Sikiza hiyo maneno. Mariamu ananyonyesha Yesu, amebeba mimba ya Yesu miezi 9, akatae na Yesu wake. Wewe utapata Mungu wewe?
11:27 inasema, Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake.
Sikiliza hiyo maneno. Mwanamke mmoja akakuja akapaza sauti mbele ya Yesu, Akamwambiaje Yesu?
akamwambia, Heri, heri, tumbo lililokuzaa,
Heri wewe Yesu, heri wewe Yesu, heri tumbo lililokuzaa wewe Yesu,
na matiti ulionyonya.
Kumbe Yesu amezaliwa kutoka kwa tumbo na amenyonya matiti ya mama yake. Huyu ndo Mungu huyu? Wewe huyu ndo Mungu huyu wewe?
Na alivaa pampas.
2:6.
2:6.
Luka.
Luka 2:6.
Wewe huyu ndo Mungu wewe? Kisha utuambie huyu ndo Mungu. Yaani mtu anazaliwa na Mariamu, ananyonyeshwa na Mariamu, Mungu ananyonya.
Inasema hivi.
Mwenzangu.
Acha mzaa bana na Mungu. Soma.
Ikawa katika kukaa huko zikatimia siku zake,
Ehe. Zikatimia siku zake Mariamu, sio siku za ndacha. Ndacha hajabeba ujauzito, hajanyonyesha.
akajifungua kifungua mimba,
Mariamu akajifungua kifungua mimba.
akamvika nguo za kitoto,
Ehe. Mariamu anamvika nguo za kitoto.
yani pampasi kwa lugha ya sasa.
Sasa Mariamu ndo ananunua pampers anamvika. Sasa swali mimi nauliza, very simple. Mariamu angekataa na Yesu, aseme msiabudu Yesu, akatae, nyinyi mngekuwa na Mungu? Ndo swali hiyo, eh? Nyinyi mngekuwa na Mungu nyie?
Na asipite kando, Mariamu akikataa
Akikataa na Yesu wake, amenyonyesha, amebeba mimba. Mariamu aseme mtoto wangu asiabudiwe kwa sababu ni wake, hata birth certificate yeye ndo ametafuta.
sita. Msomaji anasema tubadilishe hiyo swali hapo, analalamika sana.
Mariamu akikataa, nyinyi mtapata Mungu? Short and clear, jibu hiyo swali.
Haya, anaitwa Anwar. Anwar ameleta swali, ni swali ambalo litamtoa mwalimu wa Kikristo jasho. Kwa hivyo haya, sikiza majibu ya swali dakika 5, Mwalimu Dasha.
Haya, unajua hawa walimu wawili kama ungewasikiliza kwa makini, huyu alipokuwa amemalizia ametoa andiko akasema Yesu ametoka kwa Baba. Huyu naye anauliza swali kama Yesu Mariamu angekataa na yeye, kama tungekuwa na Mungu. Sasa hii ni kuonyesha hawa watu hata maandiko hawasomi. Kwa nini? Hebu nipe 17:5 Yohana. Yaani maandiko inaingilia hapa, inatokea hapa.
Inasema,
Tangu tulipoanza kusoma
na sasa Baba,
Yesu anasema na sasa Baba
unitukuze mimi pamoja nawe
unitukuze mimi pamoja nawe.
kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Kumbe Yesu alikuwa na Mungu kabla ya nini?
Ya ulimwengu kuwako.
Sasa hapo ndiye alikuwa amevaa nguo ya kitoto hapo. Hapo ndiye alikuwa amevaa pamba hapo. Hawa ni wapi hawa watu? Hawaelewi. Alafu akakuja akasema ati wale ambao wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu ni wale hawajasoma na ni wale ambao ni wajinga. Kwa hivyo ukiwa haujasoma unakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Ukiwa wewe ni mjinga unakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Qur'ani 7:157.
757.
Twende.
Inasema hivi katika 757, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika.
Inasemaje? Hiyo Muhammadi. Kumbe hata Muhammad hajui nini?
Hajui kusoma kuandika,
Wala na wale hawajui kusoma wanakubali Yesu ni nani?
mwana wa Mungu hajui kusoma wala kuandika, wa Mungu,
Na Muhammad hajui kufanyaje? Wala kwa hivyo anakubali Yesu ni mwana wa nani? Hiyo weka pembeni. Sasa tuende kwa wajinga. Wajinga nao wanakubali Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Qur'ani 2:102.
Mimi nilikuwa nawasikia
Qur'ani 2:104, 2:104.
204.
Alafu piga mchuzi wake chini.
Nilikuwa nawasikia tu wakiropokwa. Inasema 204 inasema Waislamu, Waislamu, Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyochunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga.
Twende. Piga mchuzi wake. Ate nani? Ate nani? Raina. Kama Ni nani? Hiyo ni Qur'ani ama ni gazeti?
Qur'ani, wajinga,
Imesema Waislamu ni nini? Na wajinga wanaamini Yesu ni nani?
mwana wa Mungu, wajinga, wajinga.
Na Waislamu ni Waislamu ni waamini Yesu ni nani?
Anwari, nasema Yesu ni mwana wa Mungu,
Na wewe ni mjinga, sema hivyo.
anakataa kusema.
Mada ya leo, Yesu ni nani? Mwalimu wangu, sasa tunauliza Yesu mwenyewe kama anakubali.
Niko
Yohana 10:36.
je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, Yesu anasema yeye ambaye Baba alimtakasa Akamtuma ulimwenguni.
akamtuma Nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema Mimi ni mwana wa Mungu
Nani? Yesu. Mimi nimesoma Biblia na Qur'an.
Na Qur'ani.
Sasa nangojea kitabu kinaitwa Pasta Mkorofi, yaani pasta ako na waseni. Ati akuja aseme Wakristo ni wajinga, yaani kitabu cha kuokotwa barabarani, hatukijui, Waislamu wenyewe hawakijui, ndio wanataka tu wakitumie kusema sisi ni wajinga. Kuja ukitumie uone vile nitawakufurisha nyote hapa. Waislamu wote mtakufuru leo. Mada leo, Yesu ni nani? Yesu amesema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
17:5 Yohana mwisho.
Na sasa Baba
17:5 Mathayo.
17:5.
Mathayo, nimalizia.
Walipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia kivuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ndio. Nini? Ndio. Huyu. Aha. Kumbe Mungu amesema Yesu ni nani?
Mwanaye mpendwa,
Kwa ile imani yetu Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Nimemjibu sijamjibu?
Kash. Si unaona hadi pasta mkorofi nakuja.
Haya, haya, ni raha si raha. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Sawa. Mimi ni mwenyekiti tu, ninajaribu tu kusawazisha uwanja uwe sawa, usikuwe na baridi baridi, uwe na joto, ili watu wajisikie nyumbani. Haya, tunaingia kipindi ambacho sasa mwalimu wa Kikristo ni zamu yetu kuweza. Mko na dakika 3. Nafikiri mko na dakika 3 riba. Yeye swali umeridhika? Dakika 3 eh? Dakika 3. Sawa.
Haya. Haya, sawa. Anasema usiongee hiyo, sitaongea hiyo. Hiyo imeisha hivyo hiyo. Kisha ndacha umetoka nje ya mada. Mimi nakuelewa vizuri sana, umetoka nje ya mada kwa sababu Ellen G. White ndio amekwambia useme hivyo. Ukurasa wa 12, Pastor Mkorofi, soma hiyo.
Wanaiogopa, alafu wameweka yote hapa.
Soma Pastor Mkorofi, ukurasa wa 12.
Na sisi hatujaongea, tumekuja na kitabu moja ndogo tu. Washaanza kulalamika.
Hii ametumwa na Ellen G. White, tunaelewa hiyo. Soma hiyo.
Inasema
Ukurasa wa 12, page 12. Ellen G. White anasemaje?
Inasema hivi, Ellen G. White katika kitabu chake cha Tumaini Kuu anasema hivi.
Anasemaje? Hii ni kitabu cha Ellen G. White inaitwa Tumaini Kuu. Ellen G. White ni mwanamke wa Kimarekani. Aliolewa na mzungu mwenzake anaitwa White, James White. Endelea.
Inasema desturi za kipagani kutengeneza Ukristo.
Nimekuwekea alama pale, anasemaje?
Naanza juu kabisa hapo kwenye alama naenda, usikuwe na wasiwasi. Hii kitabu cha kwangu usijali. Inasema zikaingia katika kanisa, wakaacha unyenyekevu
Zikaingia katika kanisa, wakaacha Uislamu ndio unyenyekevu na wakawa wajinga.
na kuwa wajinga na kufuata Ukristo.
Endelea.
Inaendelea kusema
Kumbe wakawa wajinga wakafuata Ukristo. Ukiona mtu Mkristo mjinga, ndio anaposema Ellen G. White. Endelea.
kwa sababu Kristo au Ukristo ni dini bandia
Ukristo ni dini bandia.
na ni kazi ya shetani
Anasema ni dini bandia, kazi ya shetani
aliyoifanya kwa ustadi mkubwa.
alifanya kwa professionalism. Huyo ni Ellen G. White anasema Ukristo ni dini bandia, fake religion.
Wakristo, haleluya.
Ndio hivyo.
Hakuna, wamekufa wote.
Ametumwa na Ellen G. White ndio aseme hivyo, na sisi tumesoma kama alivyosema Ellen G. White. Hatambui Ukristo, hajui dini inaitwa Ukristo. Hata huyu akija atasema hakuna.
Mwalimu, nina nyingine hapa.
Hata Biblia haijataja Ukristo, hata Biblia. Soma hiyo.
Mwalimu wangu, inasema habari za kusingizia Mungu Mwana ni habari zilizoletewa na pepo mchafu,
Kumbe ni kazi za pepo wachafu hawa.
kama vile ukisoma Marko 3:11.
Ehe. Ndio hivyo hivyo, ni imani za bandia.
Marko inasema
Sasa ehe, naam, ehe, ehe,
na pepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake wakilia sana wakisema, wewe ni mwana wa Mungu.
wakisemaje? Hiyo ni imani ya mapepo wachafu.
Na Yesu aliwakataza sana, lakini kina Dasha wasikii mpaka leo.
Hiyo ni imani ya mapepo wachafu, yaani majini fake, ndo wanaamini Yesu mwana wa Mungu. Huyu bwana akasema Yesu alikuwepo tangu zamani. Sisi tulikwambia, hata sisi tulikuwepo. Kuwepo kwa Yesu haimaanishi kwamba yeye ni Mungu. Mimi nitakupa mtu mwingine sasa alikuwepo zaidi ya Yesu na namtoa 7:1 kitabu cha Ibrania. Huyo naye utamfanya Mungu. Watu wote walikuwepo kwa Mungu kiroho, binadamu wote Mungu aliumba roho zao, walikuwepo kwa Mungu, kisha akawaleta duniani mmoja mmoja, na wataondoka. Wakifa, hii mwili inarudi kwa mavumbi, roho huirudie Mungu. Kwani hujui hiyo wewe? Biblia inasema hivyo. Kwa nini inarudia Mungu? Kwa sababu imetoka kwa Mungu.
Anajua, lakini unajua shida ni nini? Sadaka.
Ndio hivyo, soma 7:1.
Shida ni hiyo, itaisha.
Waebrania 7:1.
7:1 inasema, Waebrania 7:1 nimefika, inasema kwa maana Melkizedeki huyo
Ehe. Inasemaje? Kwa maana kuna mtu anaitwa Melkizedeki, alikuwa ni mfalme wa sehemu inaitwa Salemu,
mfalme wa Salemu, mfalme kuhani wa Mungu aliye juu,
alikuwa ni kuhani wa Mungu ambaye Mungu huyo yuko juu.
alikutana na Ibrahimu
Huyu Melkizedeki alikutana na Ibrahimu.
alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki,
Ehe. Ibrahimu akambariki.
ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Ibrahimu alimgawia mali yake.
Tafsiri ya jina lake kwanza
Tafsiri ya jina ya Melkizedeki, yeye ni mfalme wa haki, ni mfalme wa Salemu,
ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
ni mfalme wa amani.
Hana baba,
Sikiliza, huyu Melkizedeki hana baba.
hana mama,
Melkizedeki hana mama. Yesu ako na mama. Melkizedeki hana mama, hana tena wazazi.
hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake
Hakuna mtu anajua mwanzo wa siku zake.
wala mwisho wa uhai wake.
Sasa huyu naye ni Mungu mwingine. Huyu naye ni Mungu mwingine wewe. Biblia imejaa watu kama hata sisi tulikuwepo zamani. Hiyo sio hoja, lakini mimi namaliza. Huyu Yesu ambaye unasema ni Mungu alikuwa hakusoma, si ungempeleka shule kwanza? 7:15 Yohana. Soma, hakusoma.
7:15
Si ungempeleka shule kwanza asome? Mungu gani hakusoma? Soma hiyo 7:15. Muhammad hakusoma, ni binadamu.
7:10
Mimi na wewe hatukusoma, ni binadamu. Mungu je? Mungu naye ana elimu. Soma hiyo.
apelekwe Gumbaro.
Soma 7:15 ndo namaliza hivyo.
7:15 Yohana inasema hivi, nimefika fasta fasta, pole kwa muda wako.
Inasemaje?
7:15 inasema hivi, Wayahudi wakastaajabu wakisema,
Inasemaje? Ehe. Wayahudi wanasemaje?
amepataje huyu elimu ambaye hakusoma?
Huyu amepataje? Ehe. Hakusoma huyu. Yesu naye hakusoma. Sasa wewe vipi? Ndio muda ndio hiyo imekatika. Wewe mfanye tu Yesu Mungu wala hiyo.
Haya. Basi mimi naona raha tu. Haya. Ni kipindi ambacho sasa tumeingia mwalimu wa Kikristo vile vile aweze kupachika swali litakalowatoa jasho jembamba Waislamu. Haya, Mwalimu Tornado Vincent, simama pale, tumia dakika 3 wapachike swali ambalo halitajibiwa mpaka kiama ikiwezekana. Haya, dakika 3 mwalimu.
Aya. Sheikh amekuwa hapa, kuna kitabu amesoma. Hebu inua kitabu hicho. Ati kinaitwa Pasta ni nani katika Ukristo?
Mkorofi.
Naona hata asaidii mtu yoyote.
Oh, eti pasta mkorofi ni Mungu.
Unaona?
Anakufuru.
Yaani yeye ni kama kuchukua gazeti kuja kusomea Wakristo, haiwasaidii chochote. So unaona?
Pasta mkorofi. Unaona, kisha
Hao Wakristo wote hawajui hiyo ni kama gazeti.
wanachora Anwar amevaa kanzu na kamsalaba. Si unaona?
Hatari sana.
Ndio huyo.
Si unaona?
Sisemi uongo, ndio huyo hapo.
Angelikuwa nguzo katika vile vile, angalau amecheza role fulani katika Ukristo, tungesema wenyewe huyo naye ni pasta ama ni sijui yani mtu fulani. Lakini nachukua magazeti kule unakuja kusomea watu, unalazimisha Wakristo ikuwe yao. Nisaidie waraka wa pili wa Petero 1:16 anasemaje? Twende baba.
Waraka wa pili wa Petero 1:16.
Naam. Inasemaje?
Inasema hivi katika 1:16 inasema, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu.
Tupe habari. Nini? Si unaona huyu analeta hadithi za pasta mkorofi, magazeti yenye haina muhimu katika Wakristo. Unaona hapo? Sasa tutafuataje hadithi zilizotungwa kwa werevu? Kwa hivyo hiyo tunaweka pembeni. Sasa nisaidie kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Qur'an 19:19, niangalie pale na inasemaje.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Safi. Ati malaika akasema mimi ni mjumbe kutoka,
Mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
alafu nikupe, Ati ampe mwana Maria, mwana mtakatifu.
Mtakatifu.
Oh, huyo ni malaika.
Malaika
Amepewa mtoto ampatie nani?
Mariam.
Swali linakuja, sikiliza vizuri Uislamu. Mariamu angekataa, maana nauliza tu vile umekuja. Mariamu angekataa, sitaki huyu mtoto, huyo mtoto angerudishiwa malaika ama Mungu? Na kama angerudishiwa Mungu, huyo mtoto ni wa nani? Elewa vizuri, malaika ametumwa na Mungu apelekee mtoto Maria. Maria angekataa, sitaki mtoto, huyo mtoto angekuwa wa malaika Gabrieli ama angekuwa wa Mungu? Nataka uelewe vizuri. Sasa ukuje ujibu kulingana na Qur'ani, ukuje ukanushe kabisa, ukatae Qur'ani ni ya uongo kabisa, ukatae. Alafu nisaidie 62 pia niangalie mstari wa pili.
Inasema
Nasema kina Petro sijui vipi na kuwaje, napita tu maana dakika bado zipo angalau moja. Twende baba.
62:2 wataelewa tu.
Vizuri pia. Naam.
Inasema hivi katika 62:2 kitabu ni cha Qur'ani, yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Naam. Yeye ndiye Aha. Aha. Oh, kumbe Muhammad ni mjinga pia, ametuma kwa waji. Haya, ndio hivyo hivyo tu, mimi nimemaliza. Kuja ujibu swali.
Tayari sana.
Angalia huyu ati swali ni gani? Dakika 3 hujasikia.
Wakujibu wamefika, wewe unauliza swali.
Haya, Muislamu, swali limeulizwa huko na dakika 5. Huyu anauliza hujasikia swali eh? Arudie. Au ushasikia? Na mbona unasema hukusikia? Mbona? Sasa huyu bwana anaweza jibu eh? Haya, dakika 5.
Peana mic. Huyu mwenyekiti tena anatetemeka sana.
Mbona muoga? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Hebu 19:19 Qur'an.
Ungewapeleka pole pole.
Hawa ni mzigo ambao hata haujielewi. Hebu angalia swali alilouliza, swali aya ya Qur'ani ilivyowekwa na kisha swali alilouliza. Hebu 19:19 Qur'ani.
Inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu na kiboko kwa dacha.
Teremka wewe. Ndio. Yaani hawajielewi. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Hebu kujeni tuwafundishe Qur'ani. Qur'ani usomi kama gazeti. Twende mwalimu wangu.
Inasema malaika akasema,
Ndio. Malaika akasema,
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Subiri. Neno lilotumika hapo ni mwana, lakini kwa sababu yule hajielewi swali akauliza mtoto. Hebu nielewe vizuri. Mungu anasema anapeana mwana, huyo akasema mtoto. Twende kwa Kiswahili.
Ndiyo
Mwana inaweza kuwa sifa ya kile unachokifanya.
kabisa,
Hivi mtu akisema huyu ni mwenda ndondi, ndondi iko na mtoto? Hiyo pia tuwafundishe inna lillahi.
haiwezekani. Mwanasoka.
Hebu sasa, kwa sababu hawajui tofauti ya mwana na mtoto, walioambiwa hapo ni wakina nani? Qur'ani sura ya 19 aya ya 88. Twende baba, tukuonyeshe mtoto maana yake nini.
88 nasema
Teremka.
takadu samawati yatafattarna.
Hawa hawapo bwana, mpaka leo hawajamjua Yesu ni nani. Yaani leo Waislamu tuweke mkutano, Tuulize watu Muhammad ni nani? Inaingia akilini? Hawa ni inna lillahi wa inna ilaihi. Nikufundishe mtoto, twende wewe.
Ngapi ngapi? 19 ngapi?
19 aya yake ya 88 Qur'an.
Inasema na makafiri na makafiri na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndiyo. Ehe. Watu gani? Ndiyo. Wanasema nini? Hebu subiri sasa, tunakuja sehemu ya mtoto. Wale wanaosema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ako na mtoto. Nani anasema Yesu ni mwana wa Mungu? Ni mtoto wa Mungu? Nyosha mkono.
Wote makafiri wote.
Au makafiri. Sasa hapo ndio wanatajwa nani? Makafiri. Kwa nini? Imani yao 3:11 kitabu cha Matendo, kitabu 11 Marko. Sasa imani hii lazima ipande hawa,
Na pepo wachafu.
ndio
Alafu akasema hii kitabu ni gazeti.
wanakikataa leo hicho na ni chao hicho, sio chetu.
Nataka niisome mahali, nataka niisome waelewe.
Hebu teremka wewe baba.
Na pepo wachafu kila walipomwona Yesu
Ndio pepo wachafu kila walipomwona Yesu
walianguka mbele yake wakisilia sana, wakisema,
walianguka mbele yao wakalia sana, wakisema nini?
wewe wewe ni mwana wa Mungu.
Nini? Nani anasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Wote majini majini.
Hao sasa, hawa ndio wanaungana na pepo wachafu kuipanda imani ya kumuita Yesu ni mwana wa Mungu, na wasingepanda imani hiyo kwa sababu moja tu, Luka 2:3-22 22:3.
Luka 3:22
Hiyo ndio imani yao. Hawezi kumkataa shetani hao. Utamkataa wapi? Ndio waliotengenezea Ukristo. Twende 22:3 kitabu cha Luka 3 Luka, kisha nirudi katika maeneo yako.
22:3 Luka
Yaani anauliza swali haliingia akilini. Qur'ani inataja mwana, yeye anauliza mtoto. Twende mwalimu wangu,
22:3 kitabu cha Luka
hawezi kukimbia hawa. Twende baba, ndio teremka.
inasema hivi, nimefika baba, inasema shetani akamwingia Yuda
Na shetani akamwingia Yuda, jina lake la pili ni Iskarioti.
aitwaye Iskariote,
Teremka, ni mmoja katika wale 12.
naye ni mmoja wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia katika mikono yao.
Ndiyo teremka baba, jinsi atakavyokutia mkononi mwao.
Inaendelea kusema,
Kwa hiyo kusinge kuwepo na shetani, hata Ukristo hakuna. Ukristo umepandwa kwa ajili ya shetani. Ndio pepo wachafu wao pia wanathibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na hawa pia wanakubaliana Yesu ni mwana wa nani?
tumalizia wa Mungu
Wa Mungu. Kwa hiyo nyinyi andaeni jiko lenu. Inaendelea.
hapa, inasema hivi, kitabu hiki cha Pasta Mkorofi ni majibu ya pasta aliye mkorofi,
Maliza. Ndio kitabu cha Pasta Mkorofi, kumbe ni majibu kwanza. Kuna pasta mwingine ako mkorofi, wanajibiana. Teremka.
na lengo la hiki kitabu sio kutukana imani yake, bali tunabainisha imani yetu katika Yesu Kristo na imani yetu katika dini ya Kisabato kama ilivyokuwa desturi ya uongozi, ukamilifu, utiifu wa kufuata na kupenda Biblia.
Lengo lake kitabu hiki hajatukana imani yake. Asante, maliza. Ndiyo, ehe, ndiyo. Angalia sasa, unachokimbia nini hapo? Unachokataa wewe ni nini?
Ya
Wakristo badilikeni.
na
Huu ni wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
mwalimu wangu, wao wanasoma mfalme wa Kiislamu. Mfalme yupi huyo? Hata hana jina, anakuja kunitoa na nguvu hapa, na bado mwenyekiti hajaongea.
Hata jina lake hakuna. Ndacha anazunguka eti wewe mimi nimezoea kukurukakala.
Umeona amechanganyikiwa.
Wewe Yesu mwana wa Mungu utakuja ukae vizuri kwa meza nikupindue.
Haya, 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 mwalimu wa Kiislamu, safi kabisa, safi kabisa kabisa kabisa.
Hakuna imani kama hiyo. Kwendeni.
Haya, ili tuweze kuuliza swali. Haya, hatutafungia swali, lazima iwe kwenye mada ya leo. Swali linaweza toka kwenye mada ambazo zimezungumzwa hapa, zimejadiliwa hapa jana, juzi, ama mada nyingine awaye yote ambayo uko na swali ndani yake. Safi. Hebu nione Muislamu ambaye ni mkakamavu, aliye na ujasiri, angependa kuuliza mwalimu wa Kikristo swali kule nje, lakini subiri wewe, kwani ulikuwa na nia gani? Si tukiwapa hawa, si wewe mwalimu? Subiri, wacha tuwapatie raia wanaosikiliza kwanza. Subiri. Sasa hata mimi nikisema hivyo, hata mimi nikisema mimi si mwalimu itakuwaje? Wacha tuwape hawa. Itakuwa ni kwa faida ya watu. Unasema wewe ama nani? Bwana wewe vipi? Haya, njoo. Simama pale.
Huyu Muislamu unaona, wewe simama pale. Hapana. Simama pale kabisa. Ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Jina lako?
Jina langu hiyo ni ya Mungu, achana nayo.
Eh.
Mimi Muislamu. Swali ndiyo hii.
Oh, subiri, subiri. Wewe ni Muislamu eh? Sasa amesema ni Muislamu, sasa tutafanyeje?
Yes. Sasa nauliza Wakristo.
Subirini wa subirini.
Nauliza swali nikitoka.
Huyu amejitokeza anasema ni Muislamu.
Nauliza
Sasa akisema ni Muislamu tutamlazimishia dini kivipi?
maswali mingi.
Chukua dakika 3, nataka uulize.
Nauliza Wakristo, ni nani alitengeneza msalaba wa Yesu?
Asante. Shukrani. Huyo ni Muislamu anauliza swali. Anauliza hivi. Hebu simama pale, simama pale. Nafikiri tuwe na utaratibu kidogo, utaratibu kidogo tu, kidogo ano.
Mbona wanaogopa sasa? Kesho wewe ndacha, mbona mnaogopa? Sianipe. Sianipe.
Haya. Sawa. Hebu nione Muislamu mwingine yako pale nje, maana hilo swali na tatizo. Njoo, njoo rafiki. Njoo. Wacha tumpe huyu. Tumia dakika 3 kuuliza swali ambalo litajibiwa na walimu wa Kikristo dakika 5. Haya, karibu. Ujambo lakini. 1 2.
Mimi ndo
1 2 1 2.
Mimi ndo nilikuwa nafaa kuuliza swali.
Waislamu, asalamu alaykum.
Mimi ndo nafaa kuuliza swali. Usiulize hata. Huyo hata amefanya makosa.
Mimi nauliza Wakristo,
Weka hivi maana sauti itoke watu wasikie. Weka hivi.
mimi nauliza Wakristo,
Anajua mimi nataka sasa kukanyaga hawa.
Wakristo wanadai Yesu ni Mungu.
Ndio maanake wanaogopa.
Mimi nauliza, Yesu alikufa, alikaa kwa kaburi siku 3. Wakati hiyo wanadai Mungu ni nani? Swali ya kwanza. Swali ya pili.
Tunataka moja tu kwanza eh?
Swali ya pili
Nataka moja tu. Sawa, wacha sisi kila mtu ataenda. Wacha tu aulize moja kwa sababu hawezi uliza mbili.
Mbili tu, mbili.
Uko na dakika 3 kuuliza swali moja.
Swali ya pili. Sikia.
Endelea kuuliza ya pili.
Swali ya pili. Halo. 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 Swali ya pili. Yesu mnadai Yesu alikufa, alikaa kwa kaburi siku 3. Mnadai hiyo siku yote Mungu yenu ni nani?
Swali inaulizwa namna hii. Sawa? Hebu nifungulie Mathayo 3:17. Mathayo 3:17.
Natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Aha. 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 Swali inakuja hapo. Yohana 5:37.
Yohana 5:37.
Aha.
Mufti.
Yohana 5:37. Achana na mambo ya mufti. Wakristo hawana kifo cha mende.
Si wewe ndiye mufti.
Mtu mwenye amelaaniwa ndio anakuja kutusomea hapa.
Tutakubatiza ukuwe mufti wa kanisa.
Paulo juzi alikuwa anaitwa Ahmad Sahi amekuwa cha mende.
Sikiliza bana. Andiko linasema hivi.
Laana. Twende.
Inasema, naye Baba aliyenipeleka
Aha. Naye Baba aliyenipeleka sauti yake hamku
amenishuhudia. Sauti yake Hamukusikia wakati wowote wala sura yake hamkuiona.
Wala kuona Sauti ambaye Mathayo nani, sauti ambaye Yohana ilisikia ilikuwa sauti ya nani? Swali safi si safi? Sauti Yohana ilisikia ilikuwa sauti ya nani?
Haya. Haya.
Huyu jamaa maneno mengi na hamna lolote.
Githurai kweli, hatari sana. Mwingine huyu. Haya, dakika 5 mwalimu.
Wamekuja wote. Haya. Niko na dakika ngapi?
Dakika 5.
Kwanza nitatumia dakika zangu 5 kujibu maswali yote. Swali ya kwanza, ameuliza ule mzee ule wa msalaba, msalaba wa Yesu ikaandikwa nani kajenga? Hiyo nafikiri wewe nimekujibu. Haya, ule wa nyuma anauliza wakati Yesu alipokufa siku 3 Mungu alikuwa nani? Tumesema hapa Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu bado alikuweko. Yule aliyekufa ni mwanawe. Kwa hivyo baba bado alikuwa mbinguni. Unaona Yesu akiwa kwenye msalaba naye anasema Mungu wangu. Unaona eh? Maana alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo sio baba alikufa, ni mwanawe. Kwa hivyo kulikuwa na Mungu mbinguni, mwanaye ndiye alikufa. Hiyo nimekujibu. Sasa nikuje kwa huyu cameraman. Cameraman ametoa 3:17 ya kwamba kuna sauti ilisikika. Alafu akatoa 5:37. Hebu soma hiyo.
5:37.
Huyu ni Msomali. Ukimwambia aseme polisi, anasema pilisi huyu. Sasa hajui Kiswahili, wacha nimuulize Kiswahili. Soma hapo.
Naye Baba aliyenipeleka,
Sikiliza vizuri. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
amenishuhudia, Sauti yake hamukuisikia wakati wowote.
Unaona hiyo Kiswahili inasema hamukusikia. Si sauti ya Mungu haijawahi sikika. Unaona eh? Hamkusikia, si haijawahi sikika. Hata nyinyi kwenye Qur'ani, si anaitana akiwa ndani ya mti, anamuita Musa. Kwa nini sauti ilikuwa ya nani? Ama nikusome, hebu nipe Qur'ani 28:30.
28:30.
Ama hiyo sauti ilikuwa inaongelea hapo ilikuwa ya nani? Changamka haraka haraka, dakika 5 nijibu.
Inasema hivi katika 28:30 kitabu ni cha Qur'ani. Inasema basi alipoufikia aliitwa kutoka upande wa kuliani wa bonde hilo katika kiwanja kilichobarikiwa kutoka mtini, Ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Kutoka mtini. Kumbe Musa aliitwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Alisikia hiyo sauti?
Hakuisikia.
Ati hakuisikia.
Alisikia.
Sauti ya Mungu si alisikia?
Alisikia.
Kwa hivyo andiko halisemi sauti ya Mungu haijawahi sikika. Inasema sauti ya Mungu hamkusikia. Kwa hivyo kuna watu hawajasikia na kuna watu walisikia. Waliosikia ni akina nani? Tuwaulize. Petro wa pili 1 mstari wa 17.
1:17.
Waliosikia sasa.
Inasema hivi,
Na watu waambie ni ya nani?
Katika Petro wa pili 1:17 Biblia inasema hivi. 1:17 Petro wa pili inasema maana alipata kwa Mungu Baba heshima,
Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu.
na utukufu. Inasema alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti,
Hapo alipoletewa sauti
iliyotoka katika utukufu mkuu.
Maliza.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Huyu maliza.
Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni.
Hiyo sauti Kwa hivyo Petro alifanyaje?
Alisikia.
Petro alifanyaje?
Alisikia.
Lakini kuna wengine hawakufanyaje?
Hawakusikia.
Lakini Petro alifanyaje?
Alisikia Mbinguni.
Ikitoka wapi? Ikisema nani?
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ni naye Qurani 2:116.
2:116.
Piga fafanuzi yake.
Wakristo wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwita mwanaye kama ilivyo katika vitabu vyao.
Wakristo maliza. Kama Kumbe Qur'ani najua katika vitabu vya Wakristo Mungu amemuita nani?
Yesu mwanaye.
Kumbe sauti ya Mungu ilifanyaje?
Ilisikika.
Mungu akimuita nani?
Mwanaye.
Yesu nani?
Mwana mpenzi wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Mwana mpendwa wa Mungu.
Yesu ni nani?
Mwana mpendwa wa Mungu.
Hawa wanakubali ama wanakataa?
Wanakataa.
Yohana 3:36.
Amwaminie mwana wa Mungu yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana wa Mungu hataona uzima,
Ndio. Hey. Hey. Kumbe wale wanaamini mwana wa Mungu watapata nini?
uzima wa milele.
Wale hawaamini hawatapata.
Fi nari jahannam khalidina fiha abadan fakhalas.
Kwa hivyo Waislamu wote, kwa hivyo Waislamu wote
Fi nari jahannam abadan, na siku la chipsi.
khalidina fiha Waislamu wote jehannam. Kwa kukataa Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Wakristo wote wataenda wapi?
Mbinguni.
Wanakubali Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Wakristo wangapi wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu? Mkono juu. Hao wote ndio wapingoni. Chusha. Wangapi wanasema Yesu si mwana wa Mungu? Watu wangapi wanasema Yesu si mwana wa Mungu? Chukua mkono juu. Yesu si mwana wa Mungu.
Customer wa motoni.
Hao wote ndio wajikoni hawa sasa.
Haya. Mwenyekiti mmoja, ningeomba watu walioko nje, kazi yetu ni kusikia, tusije tukarushia walimu maneno ama mwenyekiti. Kwa hivyo mkutano uko na mpangilio. Tumeelewana hapa ya kwamba hakuna mtu anatoroka mkutano, tunaenda maombi. Nyinyi ndio mmekubali tuendelee, kwa hivyo tutaendelea. Kwa hivyo mwalimu wa Kiislamu Anwar, njoo dakika 5. Oh, tena ni swali. Nilikwambia utahepa. Haya, sawa. Swali sasa linaulizwa, nani ameuliza hiyo imeisha? Ni Waislamu. Sasa Mkristo aje. Asubiri maana ngoja ngoja brother. Hapa maswali ni mengi mpaka nashindwa nichague nani. Brother kuja. Hatujamaliza, tuko na maswali mengi tu, bado kuna nafasi. Unauliza swali katika mada yoyote, maana tumefungua mada. Achukua maiki, uko na dakika 3.
Hakuna kiti.
Okay, na wasalimu nyote mliokuja hapa katika mhadhara. Habari zenu?
Nzuri.
Mimi nauliza Waislamu swali. Mwalimu wa Kiislamu, hiyo kanzu umevaa ni wewe? Kanzu uliyovalia kama unaitwa Muhammad, hiyo kanzu ni Muhammad?
Uliza swali.
Haya, swali langu ni hii. Tunasema Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu yeye alikuja akiwa roho akavalia mwili wa kibinadamu ili aweze kubeba maovu msalabani. Na jibu langu ninalitoa katika kitabu cha Waebrania 10 mstari mlango wake ni wa 5, nisomewe. Waebrania.
Subiri. Sasa sijui ni swali tu. Tungependa ufanye hivi, waulize hawa swali direct alafu unakaa chini, maana ukiuliza tena unajibu inakuwa ni balaa.
Okay, nauliza hii swali Waislamu.
Ask them.
Yeah. Na wauliza, nguo ulizovalia ni wewe? Kanzu ulionayo ni Muhammad?
Chalisa isa. Nyamazeni.
Haya, hawa ni Wakristo.
Nyamaza, nyamaza.
Alafu ndacha sijui mbona mnakataa huyu msabato aulize swali.
Hapa kuna walimu.
Huyu hapa, huyu msabato anauliza swali nzuri. Ngoja huyu ngoja jibu hii kwanza, alafu kuja ulize, si ndio? Kaa chini sasa. Nasimama pale basi, usikae chini. Hapo ni chafu. Inaitwa muratina. Sasa bana Ukristo wewe unapiga tu chupa yote unayotaka, wala haina shida. Bwana anauliza nguo uliovaa ni wewe? Nguo zimetoka China zingine. Umevaa tu.
Yaani wamefilisika Wakristo hawana swali.
Hawana swali lingine, ni nguo imebaki sasa. Bwana, nguo sio wewe, hata wewe tutakupea moja uvae, kwa sababu hata Yesu alikuwa nayo, na nguo sio mimi. Lakini
Lakini ajabu, Yesu msalabani walimvua nguo.
walimvua nguo zote wakamwacha uchi.
Mwanaume mzima anavuliwa nguo anakubali. Walai.
Hiyo ndio shida, na nguo zake wakapigana mafungu. Sasa bwana, nifikiri nimejibu swali yako, nishamalizana nayo. Kuna kijana hapa mbele alikuwa anakuja kutapatapa, umeona eh? Nilikuwa nataka niingie katika nyanja zake. Anajaribu kushikanisha Uislamu na ushetani ama kuonyesha dini ya Kiislamu ni ya kishetani. Angalieni, na Dasha alipoulizwa swali hapa, alipokuja kuzungumza hapa, anakuja kuzungumza mambo ambayo hayana msingi yoyote ya kusema kwamba kuna watu walisikia. Andiko linasema
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nichukue nafasi hii, nataka kusilimu kwanza. Naweza kunisilimisha?
takbir. Bwana, ngoja nimjibu, hatutamsilimishia hapa.
Dakika zake zote kidogo mjibu.
Wewe tulia, si ameniuliza mimi, nimeulizwa mimi, wewe kaa chini.
Wacha mjibu. Onyame
Ameuliza kama nataka,
Nataka kusilimu ndio.
hebu
Kwanza hebu kidogo, hebu chukua microphone. Sijui Anwar Yariti. Yariti. Sijui kama una video ya huyu ndugu. Huyu ndugu nimembatiza, amekuwa imamu. Hajamaliza wiki mbili. Nina video yake hapa.
huyu ananiongelesha.
Kidogo, Yariti.
Dasha, si ulimbatiza?
Kidogo. Kama nataka sikiliza.
Hapana, hebu nisipatie nafasi niongee.
Sikiliza.
Nafasi ni ya Eriki, si ni kweli?
Naomba hivi.
Wacha niongeleshane na Ndacha.
Hebu naomba uchukue microphone.
Kwa nini achukue? Kwa nini achukue? Aliko huru.
Wewe uende ukaweka mkutano yako.
Ni nini?
Chukua microphone yako.
Hizi mkutano ya watu wote.
Chukua microphone. Kwanza sikilizeni, na niliambia Anwar, kama kuna mtu anataka kusilimu, sikiliza. Kama kuna mtu hata tukatai, unajua mtu kuingia kwa imani ni kupenda kwake. Sasa kama anataka kusilimu, hatuwezi mkataza. Mkutano ikishaisha, unaenda unamsilimisha. Unaona eh? Sasa wewe endelea na mada yako. Yeye yako hapa, wewe tulia. Unaona eh? Mkutano ikiisha, enda kasilimu.
Ah, si ndio hiyo tayari. Takbir.
Utanisilimisha baada ya hapa, si ndio?
Na basi.
Asante, asante. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ana Muslim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah.
Takbir! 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 Ushakuwa Muislamu kaka. Ushakuwa Muislamu.
Haya, tosha, tosha.
Nenda kwake, nenda kwake. Nini, nenda kwake. Nenda kwake. Chukue foto wewe na.
Akisha kidogo tu, kidogo tu. Kwanza sikiliza, hata ni vizuri chukue video akikuwa hapa, nielezee vizuri, Waislamu wajue. Sikiliza eh? Kidogo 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 kidogo, sikiliza. Naomba hivi, sikiliza. Tafadhali. Kidogo, haya kaa kidogo hapa. Kaa kidogo hapa. Sikiliza tafadhali. Unaona eh? Sikiliza eh? Kama huyu ndugu anataka kusilimu, sisi hatumkatazi kusilimu.
Ashasilimu.
Peleka kwa msikiti akasilimu.
Ashasilimu.
Ashasilimu basi, edas. Ushasilimu. Enda kwa msikiti. Sumesilimu. Haya, chukua yeye. Chukua yeye, edas, chukua yeye.
Ashasilimu.
Si ashasilimu. Chukua yeye. Hapa mkutano imeisha hivyo. Sasa enda. Usipeane microphone, usipe Muislamu tena. Wewe kaa huko pembeni. Wewe kaa pembeni. Dakika 5 mmewasilimisha hiyo. Imeisha hivyo. Imeisha hivyo. Sasa kwa msikiti, mada imeisha hiyo. Mada imeisha. Enda tafuta spika zako uje sasa umsilimishe vizuri.
Haya.
Haya, nafikiri imani ni ya mtu. Imani ni ya mtu. Unajua huyu ndugu amekuwa imamu kule msikiti moja Mombasa, tukafanya mkutano Makadara. Sasa yeye kidogo tu, tafadhali kidogo. Sasa kutoka hapo, sikiliza, kutoka hapo, hebu sikiliza kidogo, nikuelezee. Mkutano wetu umeisha. Kati ya mkutano wetu na nyinyi Imeisha. Sasa wewe ondoka sasa, endeni kwa msikiti sasa.